Akiwahutubia wananchi katika mji wa Kahama, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema amefurahishwa na utendaji kazi wa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Anderson Msumba na baraza lake la madiwani kwa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kwa kutumia fedha zinazotokana na mapato ya ndani.
Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda, na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli ameweka mawe ya msingi katika miradi ya ujenzi wa ofisi za halmashauri ya mji wa Kahama, jengo la wagonjwa nje OPD katika hospitali ya halmashauri hiyo na ujenzi wa viwanda vitatu vya vinywaji baridi, vifungashio na uchakataji wa mazao vya kampuni ya Kahama Oil Mill vinavyomilikiwa na mwekezaji mzalendo Mmoja Nkwabi.
Nikasema lakini kama fedha na kupitia madiwani wamejenga hili jengo la bilioni 1.8, wanajenga jengo la hospitali kubwa tu kwa bilioni 3 point, ngoja nione mpaka mwisho. Nikapelekwa kwenye mradi wa tatu, nikakuta likiwanda likubwa, ni kama yale yale maviwanda niliyokuwa nayaona Ulaya. Nasema kwa dhati, kwa sababu viwanda vinavyojengwa Ulaya ni mfano huo.
Anza uwekezaji wa ujenzi wa viwanda vya aina mbalimbali kama ifuatavyo: kiwanda cha vinywaji baridi aina ya soda na juisi, kiwanda cha maji safi na salama, kiwanda cha vifungashio chupa na mifuniko, kiwanda cha kusindika vyakula vya nafaka aina ya mahindi na mchele, na kiwanda cha kuchakata chakula cha mifugo. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa viwanda vya juisi na soda na maji na vifungashio pamoja na ufungaji wa mitambo unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Julai mwaka huu 2021.